Katika hii video kuna maswali mawili. Swali la kwanza ni la dondoo, la pili ni la mjadala. Na dondoo katika hii video ni kama ni mila basi leo nitaivunja. Kwanza hiyo semani ya kishenzi mno. Swali la a, eleza muktadha wa dondoo hili. Swali la b, tambua toni ya msemaji katika dondoo. Swali la cha, fafanua jinsi msemaji hajafungwa na mila zilizopitwa na wakati katika riwaya nzima. Swali la da, jadili umuhimu wa msemewa kwenye riwaya Nguu za Jadi. Na swali la pili, anwani ya Nguu za Jadi inaafiki yaliyomo riwayani, thibitisha. Tuanze na swali la a ambalo linauliza muktadha wa dondoo. Katika dondoo msemaji ni Mangwasha, msemewa ni Mbungulu, na weko nyumbani kwa Mbungulu. Mangwasha anasema haya baada ya Mbungulu kumshauri wasimfuate Mrima kwenye sehemu za starehe. Swali la ba, tambua toni ya msemaji katika dondoo. Toni ya msemaji katika dondoo ni toni ya hasira. Swali la cha, fafanua jinsi msemaji hajafungwa na mila zilizopitwa na wakati katika riwaya nzima. Na msemaji kama tulivyosema ni Mangwasha, na katika hoja moja ni kuwa anakataa kuchaguliwa mchumba ni Chifu Mshabaha na kushikilia msimamo wake wa kuolewa ni Mrima. Yeye na Mrima wanoana ama yeye na Mrima wanaona kuchaguliwa mchumba ni ujadi uliopitwa na wakati. Hoja nyingine, anaamua kwenda kumtafuta Mrima sehemu za starehe na kukataa ushauri wa Mbungulu wa kufuata mafunzo ya kungwi ya kutomfuata mume kwenye sehemu za starehe. Hoja nyingine, baada ya Mrima kuwatelekeza, Mangwasha anaamua kuchukua majukumu ya baba kwenye nyumba na kuwalea wanawe, ilhali baba mwenyewe yu hai na ana jukumu kimila la kuikimu familia. Hoja nyingine, Mangwasha anaamua kumtunza mumewe mpaka apate kazi baada ya kumkomboa kutoka ulevini, na swala hili la kutunzwa ni mkewe Mrima analipinga vikali na kusema ni kinyume na mila zao. Hoja nyingine, bila kujali mila ambayo haikumruhusu mwanamke wa kawaida kama yeye kusimama na kuongea mbele ya wanaume, alisimama mbele ya kaumu na kuwahamasisha Waketwa wenzake kurudi katika ardhi yao ya matango. Hoja nyingine, Mangwasha anasaili kauli ya mumewe kwamba shingo haipiti kichwa, pale anapomwambia pia kwamba hata hicho kichwa kisipotulia huchosha shingo. Kimila mwanaume ndiye kichwa cha nyumba na mke ni shingo. Hoja nyingine, Mangwasha anamshawishi babake kumruhusu aendelee na masomo baada ya kidato cha nne, wakati ambao elimu ya mtoto wa kike haikuwa inadhaminiwa. Swali la da, jadili umuhimu wa msemewa kwenye riwaya Nguu za Jadi. Na katika umuhimu wake ametumiwa kumkuza mhusika Mangwasha, na tunagundua baadhi ya sifa za Mangwasha kama vile amejikomboa kimawazo kupitia kwa mhusika Mbungulu. Hoja nyingine kwa ametumiwa kufichua uozo unaoendelea katika jamii, hasa biashara ya ukahaba wa watoto wa kike mjini. Hoja nyingine katika umuhimu wa Mbungulu ni kuwa ni kielelezo cha wahafidhina wa jamii inayozingatia ubabe dume, ambapo na hili linadhihirika Mbungulu anapomwambia Mangwasha kuwa ni mwiko kumfuata mume kwenye sehemu za starehe. Pia Mbungulu ametumika kuendeleza ploti. Hoja nyingine ni kielelezo cha marafiki wenye ushauri mzuri, na inadhihirika kwa anamshauri Mangwasha kumsubiri Mrima arudi kisha amsaili atokako. Pia Mbungulu ametumika kukuza maudhui ya utamaduni na baadhi ya mila kama vile kutomfuata mume kwenye sehemu za starehe tunazijua kupitia kwa Mbungulu. Hoja nyingine kwa Mbungulu ni kielelezo cha raia wazalendo. Anapojua kuhusu biashara ya ukahaba ya Siaba anaharakisha kupiga ripoti. Swali la pili, anwani Nguu za Jadi inaafikia yaliyomo riwayani, thibitisha. Kwanza kabisa nguu ni vilele vya milima na neno nguu limetumiwa kijazanda kuwakilisha vikwazo au matatizo ambayo yamekuwa yakikumba jamii inayorejelewa kwa siku nyingi. Nguu za jadi kwa hivyo ni vikwazo ambavyo vimekuwepo kama kanuni za maisha na ambavyo vinadumaza maendeleo ya jamii.
Na baadhi ya vikwazo hivyo ni kama vile mila ambazo zinawadunisha wanawake na kuwanyima uhuru wa kujiendeleza. Kwenye jamii inayorejelewa, wanawake hawawezi kuongea mbele ya wanaume au hata kuwasaili waume zao watokako au waendako, na hili linadhihirika kupitia mangwasha. Mifumo ya uongozi mbaya ni miongoni mwa vikwazo vinavyokumba jamii rejelewa, na utawala wa wananchi wa Matuo haujakuwa na sera wala mipango yoyote ya kuimarisha wananchi wake. Pia ukabila pia ni tatizo ambalo limekuwa sugu katika jamii rejelewa, na tunaarifiwa uhasama baina ya Waketwa na Wakule umekuwepo tangu jadi. Zamani walizozania mifugo na ukame ulipozidi walipigania chemichemi za maji na mbuga za kulisha mifugo wao, na hii ni katika nguo au matatizo ambayo yamekuwepo tangu jadi. Pia katika matatizo ambayo yamekuwepo kwenye jamii rejelewa tangu jadi ni kwa ni mifumo ya ubabe dume uliokolea taasubi ya kiume wenye kudhalilisha wanawake na watoto wa kike, na hii ni katika vikwazo vinavyokumba jamii inayorejelewa. Ubabe dume unadhihirika kupitia wahusika kama vile Sagilu na Mrima. Mrima anasema kuwa yeye ni mwanaume na anaweza kuoa idadi yoyote atakayo ya wanawake bila kuulizwa na mkewe. Hoja nyingine ni mila zinazomnyima mtoto wa kiume nafasi ya kujiendeleza, na mila hizi zimemtelekeza mtoto wa kiume kwa kutothamini elimu na maendeleo yake. Mtoto wa kiume anaonekana na jamii kama mtoto anayejiweza. Hoja nyingine ni utabaka. Utabaka ni miongoni mwa vikwazo vinavyodumaza maendeleo katika jamii lengwa, na wenye vyao wamejitenga na wanaishi kivyao maisha mazuri na wanaendelea kujilimbikizia mali. Maskini waliotengwa wanaishi kivyao kwenye mitaa duni kama vile Majengo, huku wakizidi kuwa mafukara. Hoja nyingine, umaskini uliokithiri ni kikwazo kinachodumaza maendelezo nchini Matuo. Kutokana na matatizo ya kiuchumi, vijana wengi hawasomi, hivyo basi hawapati nafasi ya kujiendeleza kimaisha. Hoja nyingine ni matumizi ulanguzi wa dawa za kulevya, na hii ni katika tatizo ama ni tatizo ambalo limewafanya wanaume wengi kutelekeza majukumu yao katika familia na kuishia kwenye sehemu za starehe, wake zao wakilazimika kuchukua jukumu la kuwalea wana wao. Hoja nyingine ni kuwa kuna changamoto za ndoa ambapo ndoa nyingi zinakumbwa na misukosuko, chanzo kikubwa kikiwa tamaa za kimwili na tamaa za mali.